La kimataifa la kahawa ambalo linapata kufanyika hapa nchini, na ni zaidi ya wajumbe 600 ambao wamepata kushiriki kutoka mataifa ambayo yanakuza kahawa kwa wingi. Wamepata kushiriki katika kongamano hili ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Swala kuu ni kwamba wajumbe hawa wamekongamana hapa ili kupata kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yanaathiri sekta ya kahawa, sio tu humu nchini bali kote duniani. Tumeona kuwa katika miaka iliyopita tumeona kwamba ukuzaji ama acha niseme uzalishaji wa kahawa umepata kupungua humu nchini. Katika miaka ya 80 uzalishaji wa kahawa, Kenya ilikuwa inazalisha zaidi ya tani 150,000 za kahawa kila mwaka, lakini katika miaka ya hivi majuzi, kunradhi, tumeona kwamba kiwango hiki kimepungua mno, kwani uzalishaji sasa uko katika kiwango cha tani 42,000 au kama ni mingi zaidi utaona kwamba ni tani 50,000. Na ni baadhi tu ya changamoto hizi ambazo wajumbe hapa watapata tu kuzungumzia na kupata suluhu kwa changamoto hizi. Kwa kifupi tu nitamwita katibu wa kudumu katika Wizara ya Kilimo, Dr. Andrew Tuimur, ambayo atapata tu kutueleza tu kwa kifupi umuhimu wa kongamano hili. Daktari, asante sana kwa kujiunga nasi. Hebu tuambie kuhusu umuhimu wa kongamano hili ambalo linafanyika hapa nchini Kenya.
Mwanzo, kahawa ni mmea ya muhimu sana katika nchi yetu ambaye inainua uchumi ya nchi yetu, inakuzwa katika kaunti karibu 31, na hapo awali vile umesema mwaka wa 88 9 ilienda chini kidogo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, kutoka tani karibu 100,000 mpaka karibu tani 40,000. Kwa hivyo tunaangalia kwamba tunaweza kuboresha kwa njia gani mambo ya kahawa, na kongamano hii ambayo iko hapa siku ya leo ambayo inahusisha nchi mbalimbali ambazo zinakuza kahawa na wale ambao wananunua kahawa ni kongamano ya muhimu ili kuangalia ni nini inadhuru mambo ya kahawa na ni nini laweza kufanyika. Kwa hivyo kutoka jana tulikuwa na zoezi ama mazungumzo kulingana na watu ambao wanaelewa maneno ya kahawa kutoka sekta mbalimbali, waliweza kuongea na wakulima na wale wote wanahusika na mambo ya kahawa, na tukaangalia mambo mengi ambayo yanaigusa mambo ya kahawa. Na kongamano hii ni mara ya kwanza ambaye inafanyika hapa Afrika, hapa Kenya. Ile nchi ingine ambayo imefanyika ni Ethiopia, Mexico na Cote d'Ivoire. Kwa hivyo ni ya muhimu sana, na vile umesema inaleta karibu watu zaidi ya watu 700 kutoka nchi mbalimbali. Na kutoka leo mpaka Ijumaa tutakuwa tukizungumza mambo kadha wa kadha kuhusu kahawa. Unakumbuka hapo awali Mheshimiwa Rais alibuni jopo kazi ya kuangalia mambo ya kahawa, kwa sababu kahawa imekuwa ikiletea nchi hii karibu shilingi bilioni 20 kila mwaka, lakini ilianza kwenda chini, na Mheshimiwa Rais mwenyewe akabuni jopo kazi ambayo inaongozwa na Professor Kea, ambayo inaangalia mambo kadha wa kadha, nini inadhuru mambo ya kahawa. Na sasa hiyo jopo kazi inafanya ile tunaita implementation kwa Kiingereza. Tuangalie tutafanya nini, ni regulation gani ama ni nini naweza kuangalia kwamba kahawa inaboreshwa zaidi. Na tumeongea na wakulima kutoka kaunti mbalimbali, tuangalie kwamba tutafanya nini ili tuinue kahawa kutoka mahali ilikuwa mpaka wakati imefika wakati huu.
Tukigusia tu baadhi ya changamoto ambazo wakulima wadogo wadogo ambao wanakuza kahawa humu nchini, tumeona kwamba swala la bei duni na vile vile Lile swala la kupunjwa na viwanda kwa wakulima wadogo wadogo na viwanda mbalimbali zimekuwa sababu kuu ambazo zimepata kuwatamausha wakulima wengi. Hebu niambie ni nchi zipi ambazo ziko hapa ambazo unaona kama ni mfano bora kwa Kenya wakati mnataka kufufua sekta ya kahawa humu nchini?
Asante sana. Kahawa nchi hii inaguswa na wakulima wadogo wadogo karibu 700,000 na wale wakubwa karibu 300,200. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kwa wale wakulima wadogo. Na hapa jana tukiongea tumeangalia kwamba nchi zingine kama Brazil kwa mfano, kama Colombia, kama hata Nepal wamefanya nini ili kuboresha kahawa yao. Na vile umesema soko ni ya muhimu sana. Na unakumbuka kwamba mwaka wa 88 9 mambo ambaye tunaita kwa kizungu bad governance ama mambo ya kuangalia mipango za kazi ilienda chini katika mafactory mengi, kama kahawa inaibiwa hapa na pale, wakulima hawapati bei sawa. Lakini sasa tunaambia watu wanaokuza kahawa kwamba wakibuni mambo ya cooperatives wanaweza kupata bei sawa kulingana na vile wanakuza kahawa yao, kwa sababu hapa Kenya kahawa yetu ni nzuri sana kuliko kahawa ingine, ni ya quality ya juu sana. Hata hao watu ambao wako hapa kutoka nchi mbalimbali, hata mwenye mkubwa mwenyewe wa International Coffee Organization amethibitisha kwamba kahawa yetu ni kahawa ya muhimu sana. Kwa hivyo lazima tuangalie jinsi tunaweza kuangalia kwamba tunairudisha mahali ilikuwa zamani.
Asante sana katibu. Alright. Naam, Rashid, huyo amekuwa ni katibu msimamizi katika Wizara ya Kilimo humu nchini na amepata tu kugusia tu kwa kifupi yale ambayo tunatarajia katika kongamano hili. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hili wakati wowote kuanzia sasa, na tutapata tu kujulisha watazamaji wetu yote haya yanapojiri. Kwako Rashid hapo studio.